Wananchi wa mtaa Mwanagati katika wilaya ya Ilala wameiomba serikali kufuatilia mradi wa maji uliowekwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kupata maji safi na salama, lakini umekuwa haufanyi kazi kama ilivyokusudiwa, ikiwemo kutoa maji yenye chumvi. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kutokana na mradi huo wa serikali kufanya kazi kwa kusuasua, wanalazimika kuchota maji ya kisima ama kwenda kwenye baadhi ya nyumba katika mtaa huo ambao wamechimba visima kuomba kuchota maji kwa ushuru wa shilingi 1000 kwa ndoo moja.
Maji yenyewe hayapatikani kwa wakati, unaweza ukakata mwezi mzima maji yasitoke. Pili, na hayo yakitoka yana chumvi, hata kuyatumia huwezi kuyatumia, kuyapikia huwezi kuyapikia. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuchota kwenye visima vya watu binafsi ambao watu wamechimba visima vyao, ndio tunaenda tunachota maji. Na sisi tunaamini kama hayo maji ni salama kwa sababu yamechimbwa kwenye visima vya watu ambao kwenye majumba yao wanavitumia.
Maana maji yetu haya ambayo tunayategemea sasa hivi kutoka ni changamoto kiukweli. Tuna kama wiki yamekuwa changamoto kutoka.
Serikali isimamie kwa makini, kwa sababu huu mradi wetu ambao ukiuangalia hapo nadhani umetumia gharama nyingi sana, lakini sidhani kama serikali iliwaleta watu sahihi wa kusimamia huu mradi na wakagundua kwamba huu mradi ni wa aina gani, na uhakika kama wangesimamia vizuri huu mradi, serikali wasingeweza kuukubali huu mradi.
Tuliwasiliana na watu wa DAWASA kwa kupitia mkurugenzi mkuu wa DAWASA Engineer Roy Meja, na walikuja watu wa DAWASA wakaja akachukua sample za maji, wakaenda akapima, wakasema utaratibu wa kuneutralize ile chumvi kwenye maji unafanyika. Ndio bado mpaka leo tunasubiria.